Ni shughuli ya utiaji saini wa mkataba kati ya Yanga, La Liga na moja ya klabu kubwa za Hispania.
Yanga wamedhamiria kuweza kuhakikisha kwamba haifiki mwezi wa saba kabla timu hiyo haijaenda katika mfumo mpya wa uendeshaji, na zungumzia katika mfumo wa mabadiliko. Sasa tunaye hapa mkuu wa idara ya habari na mawasiliano kutoka kwenye kikosi cha Yanga, namzungumzia Hassani Bumbuli ambaye amezungumza kuhusiana na swala hilo na wao kuweza kutia saini na La Liga ambao hao ndio watakaoshirikiana nao kwenye kuanza kuhakikisha kwamba mchakato huo unaenda kufanikiwa ama swala hilo linaenda kuweza kufanikiwa mapema kabisa kabla hata mwezi huu wa tano haujamalizika. So utafahamu mengi zaidi kupitia hapa Voice Kitaa TV. Nikukumbushe pia uweze kujiunga kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini nikwambie asante na heshima kwa wewe ambaye umeendelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV kila siku na kila wakati. Zipo taarifa nyingi zaidi na zote utazisikia hapa. Utamsikia kwa uzuri pia Dkt. Mshindo Msolla, mwenyekiti wa klabu ya soka ya Yanga, akizungumza pia kwa undani zaidi kuhusiana na swala hili ambalo linaendelea kwa hivi sasa. Lakini kabla kwanza tusikie kutoka kwa mkuu idara ya habari na mawasiliano Hassani Bumbuli ambaye ameweka wazi kuhusiana na wao Yanga kuweza kuingia mkataba ama kuweza kutilia saini makubaliano ya wao kwanza kuingia kwenye mchakato wa mabadiliko ya kuweza kuiendesha klabu hiyo ama mabadiliko ya kiuendeshaji. Wenyewe wameipa kauli mbiu ya kwamba twenzetu kwenye mabadiliko, na haimalizi mwezi huu ama haziishi siku hizi tatu hapa, mambo yatakuwa tayari ameshakwisha kwanza. Huyo hapa mkuu wa idara ya habari na mawasiliano Hassani Bumbuli ambaye anaweka wazi kuhusiana na kile ambacho kinaenda kuweza kufanyika.
Ni shughuli ya utiaji saini wa mkataba kati ya Yanga, La Liga na moja ya klabu kubwa za Hispania ambayo nadhani kesho tutaiweka wazi ni klabu gani. Utiaji saini huu unamaanisha kwamba tunaanza rasmi mchakato wa mabadiliko kuelekea kwenye mfumo mpya wa uendeshaji wa timu yetu. Hawa wataalamu wa La Liga baada ya kusaini mkataba wataweka kambi Tanzania kwa ajili ya kutusaidia kuchakata kupata mfumo ambao utakuwa wa kisasa na utakaoleta manufaa, kwa sababu inabidi wawe Tanzania, wasome mazingira ya Tanzania, waone jinsi mambo yanavyokwenda. Wao wana uzoefu mkubwa sana wa uendeshaji wa vilabu, wamekuwa na vilabu 42 katika kapu lao kule Hispania, na kwa muda mrefu wameendesha ligi zao kwa mafanikio makubwa sana, timu zao kwa mafanikio makubwa sana. Ukiangalia Champions League zinavyochukuliwa utaona ni Hispania, timu za Hispania zinaongozwa kwa kutoa ubingwa muda mwingi zaidi. Kwa hiyo wao wamekuwa na uzoefu mkubwa zaidi. Kwa ule uzoefu wao tunataka waje wautumie pia kwetu sisi kutuambukiza, ili na sisi tuwe moja kati ya klabu kubwa katika Afrika. Na unajua tunapoingia mkataba na La Liga maana yake tunakwenda kujenga historia mpya. La Liga hawajawahi kuwa Afrika. Kwa sisi ndio watu wa kwanza kuwaleta Afrika na tumewaleta Tanzania. Kwa hiyo maana yake dunia nzima sasa itaanza kuangalia hawa watu waliowapeleka La Liga Afrika tena Tanzania ni watu gani? Maana yake Yanga tunaanza kuingia kwenye macho ya mashabiki wa soka duniani, wataka kujua hawa Yanga ni akina nani, wanafanya nini. Kwa lazima tuadapti mfumo mzuri, twende vizuri kuhakikisha kwamba hatuwaangushi La Liga na wao La Liga hawatataka kuanguka. Maana yake hii adaptation yao watatufanyia kitu kizuri zaidi sisi, ili na sisi tuwe moja kati ya klabu kubwa barani Afrika, lakini tuwe klabu yenye ushindani ambao tutakuwa tukisomeka duniani basi wanatusoma. Na hii transformation na huu uendeshaji huu utakuwa katika maeneo yote. Watatupa mifumo yao yote ya uendeshaji. Wanataka idara mbalimbali za Yanga ziweje, utendaji wa Yanga uweje, sijui vitu gani gani vya Yanga viweje katika standard za kimataifa ambazo wao wanaona zinakwenda, na sisi ndo ambako sasa tunataka kuelekea kama klabu. Kwa hiyo ni mkataba ambao tunaamini kwamba utaleta manufaa makubwa sana kwa Yanga, utaleta mageuzi pia kwenye soka la Tanzania na pengine Afrika kwa ujumla.
Haya, Hassani Bumbuli huyo mkuu wa idara ya habari na mawasiliano kutoka kwenye kikosi cha Yanga, maelezo ambayo yamekamilika ama ameeleweka kwa uzuri zaidi baada ya kuweza kuweka wazi kuhusiana na hilo jambo ambalo nafikiri imekuwa likizungumzwa kwa muda mrefu sana toka ambako katiba ya Yanga ilivyobadilishwa ama walivyobadilisha katiba yao ilikuwa ni mwaka 2010 na kuweza kuweka kipengele hicho ama kuweza kuongezea kuhusiana na hilo kwamba timu inaweza kuweza kupata mwekezaji ama kuweza kubadilisha mfumo uliopo hivi sasa, mfumo wa wanachama na kuingia katika mfumo wa hisa. Klabu ya Simba naweza kusema kwamba ndo ilikuwa ya kwanza ama miongoni mwa klabu ambazo zimebadilisha mifumo ama mfumo wa uendeshaji kutoka kwenye mfumo ambao walikuwa wanaotumia na kwenda katika mfumo wa hisa. Wameanza kufanikiwa taratibu taratibu kadri siku ambavyo zinazidi kwenda. Yanga ndiyo ambayo inafuatia, na wao wamesema kwamba watakuwa tofauti na wanataka watu wengine pia waweze kuweza kujifunza, na wenyewe si ndio wataalamu, naweza kusema hivyo kwamba vitu vingi wamekuwa wao ndo wakivianzisha, halafu wanasema wengine baadaye watafuata. Kwa hiyo wameamua kuweza kuingia mkataba na La Liga kwa ajili ya kuweza kuona ni jinsi gani ambavyo wataweza kuendesha mchakato huo kwa uzuri zaidi. Mshindo Msolla ni mwenyekiti pia wa klabu ya soka ya Yanga ambaye anazungumza pia kuhusiana na mchakato huu ama kuhusiana na mpango huu walionao na makubaliano ambayo wanaenda kuyatilia saini kati yao na La Liga.
Huu ni mpango wa muda mrefu na lazima tufikie mahali tunapoanzia. Kwa hiyo tarehe 30 hiyo tutasaini mkataba na La Liga. Na sisi kama klabu kama Yanga tunadhani hii ni fursa pekee, timu ya kwanza bara la Afrika kusaini mkataba na La Liga. Na tukifanikiwa hilo, na imani sasa safari yetu kwenda kunakotakiwa tuwe, aina ya klabu ametakiwa iwe, tutafanikiwa. Kwa hiyo maelezo mengine ya ziada zaidi kuhusiana na hilo tutazungumzia siku hiyo ya saini. Faraja ni kubwa kwa sababu katika ahadi zangu tano wakati wa kampeni, namba 1 ilikuwa ni kuleta umoja na kupeleka timu jirani na wananchi. Namba 2 ilikuwa ndio hilo, kurekebisha na kuleta mfumo mpya wa uendeshaji. Namba 3 kama swala la utawala bora. Namba 4 kuendeleza miradi ambayo tumeikuta na kuanzisha mipya. Namba 5 kujenga timu. Kwa hiyo nadhani haya matano ili kufanikiwa lazima kwanza namba 2 ile ifanikiwe. Sidhani kama mwana Yanga ambaye anapenda maendeleo, ili jambo limezungumzwa miaka 10 iliyopita. Jambo hili limezungumzwa miaka 10 iliyopita kwamba wataka waelekee kule. Kwa hiyo sidhani kama kuna mwana Yanga yeyote ambaye atakuwa anapata ukakasi. Nadhani wanaona hii ni fursa, kwa sababu kama waliamua 2010 na imechukua miaka 10 kufikia hapo tunapotaka kwenda. Nadhani kila mwana Yanga ana shauku ya kuona kwamba lile ambalo lilijadiliwa mwaka 2010 likaingia kwenye katiba, sasa leo baada ya miaka 10 linaanza kutekelezwa. Kwa nadhani hakuna mwana Yanga ambaye hafurahi kuelekea kule. Wote ni wazuri definitely, lakini kwambie nikifungua hapa WhatsApp yangu sasa hivi, sababu nimefunga, utakuta wachezaji karibu 40 nimeshaletewa tayari, wana nafasi tofauti. Kwa hiyo ni swala tu la ujue, uwe focus na upate watu wengine ambao wanamfahamu mchezaji yule kule alipo. Maana swala la kuangalia tu kwenye nani mtu anatengeneza, lakini kama mtu anasema anatoka Togo, tunaongea na watu wa Togo kule wengine kabisa wanaojua kuhusu kile, na tukishakuwa na uhakika basi ni kazi rahisi, lakini tutajitahidi tusifanye makosa. Anaweza kuwa anamfahamu scout fulani au manager fulani wa wachezaji, akaongea naye tu kule, labda yuko busy South Africa, kama bwana vipi wachezaji wako, basi bwana kuna Yanga anamtafuta huyu, Simba anamtafuta yule, basi inakuwa ni habari, lakini sisi tunajua tunaelekea wapi.
Sawa bwana, huyo ni bosi mwenyewe Mshindo Msolla ambaye ni mwenyekiti wa klabu ya soka ya Yanga, na imani pia mambo yamekaa vizuri kwa sababu tumesikia kutoka kwa Bumbuli lakini pia ikaona ni vyema tukasikia kutoka kwa Dr. Mshindo Msolla mwenyewe akizungumza ama akiweka vizuri kuhusiana na swala hilo. Kwa hiyo nafikiri mambo yameeleweka kwa uzuri zaidi. Yanga inatamani sana na mashabiki wapenzi wanachama wa klabu hiyo wamekuwa na shauku kubwa sana ya kutaka kuiona timu hiyo ikiingia katika mfumo mpya wa kisasa kwa ajili ya kuweza kuiendesha timu hiyo ama kwa ajili ya kuweza kuiendesha klabu hiyo ili kuweza kufanana na baadhi ya klabu ambazo pia zina mafanikio kwa hivi sasa ulimwenguni na zimehama katika mfumo ambao walikuwepo ama mfumo ambao walikuwepo na kuweza kuhamia katika mfumo wa kisasa kwa maana ya mfumo wa uwekezaji. Kwa hiyo Yanga haitakuwa klabu ya kwanza, lakini nafikiri itakuwa ni miongoni mwa klabu ambayo itaingia kwenye mfumo huo na kuanza kupata maendeleo. Hivyo tunaamini ama hicho ndicho ambacho watu wengi wanakiamini. Mfano mzuri tumeona kwa Simba baada ya wao kuweza kuingia katika mfumo huo, tunaona baadhi ya vitu ama baadhi ya mambo yameanza kuweza kubadilika katika kikosi cha Simba na Yanga kwa kushirikiana na GSM ambao wamekuwa karibu sana na wao pia Tunaamini kwamba mambo yataenda kuwa mazuri zaidi kadri siku zinavyozidi kwenda ama siku za usoni. Mtazamo wako ni upi? Maoni yako ni muhimu sana, yaandike, halafu mimi nitayapitia na kuweza kuyafanyia kazi kwa ukaribu zaidi. Lakini pia nikukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe kupitia hapa Voice Kitaa TV.
Wape salamu.